Kwa hiyo nipe muda wa kutosha, na weather yetu leo angalau imetupendelea kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Maana weather inapokuwa tense, ninaona watu wengine wanapata usingizi. Basi fungua Biblia yako kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 12 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi wa 14. Usisome kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine atafungua Kutoka sura ya 20 mstari wa 22 mpaka mstari wa 26. Naanza kwa kusema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hakujawahi kuwa na maandiko yanayomwongelea Mungu yakahubiriwa kwa watu, watu wakayasikia, hadi mwaka ule ambao wana wa Israeli walirudi kutoka uhamishoni wakiongozwa na Ezra. Ezra ndio alikuwa mtu wa kwanza kuwa na kitabu, akawaambia watu kwamba haya ni maneno ya Mungu. Otherwise ni Joshua ambaye alikuwa anawaeleza watu maneno ya Torati ambazo ni amri 10, alikuwa anawatajia wote wanamsikiliza. Lakini baada ya hapo kila kitu kilinyamaza. Kuna mtu anabisha? Kama wewe ni msomaji wa Biblia, tuanzie hapo kwanza. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ielekeze akili yako kuwaza hivi. Zamani watu hawakuwaga na Biblia, ila walikuwa na kiongozi anayejua. Walikuwa na familia za watu wanaojua habari za huyo Mungu. Walikuwa kila familia inafundisha watu wake kwa simulizi. Ndio maana hakuna trace, hakuna records. Na watu wenye tabia hii ya kutokutunza rekodi zao kwa maandishi, ila wanaziweka kwa simulizi, kama Joshua anavyowaambia wale watu walipovuka, waliweka mawe. Utamaduni huo upo kila mahali kwa Waafrika. I'm sorry to say that. Sisi kikwetu huwa tunaita, wanaweka jiwe kubwa, hilo jiwe linaitwa ishigo. Ishigo. Jiwe linalowekwa kwa kumbukumbu au kwa kuelezea tukio fulani na ushahidi, ushuhuda, wanaweka jiwe. Aidha kwamba fulani alikufa tukamzika hapa, tunaweka jiwe. Utamaduni huo wanao wa Afrika. Wazungu hawanage hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda vizuri.
Joshua wamevuka mto wa Yordan, mto umegawanyika, wakavuka. Akawaambia wana wa Israeli wachukue mawe 12 wayaweke kama alama mashigo. Na wewe kwa lugha yako utajua. Yawekwe kama alama ili watoto wao watakapokuja kuwauliza haya mawe yanamaanisha nini, waelezee sasa. Msiandike mahali. Hawaandiki mahali. Kwa hiyo injili hiyo, habari njema hizo za uweza wa Mungu uliowaletea wana wa Israeli wokovu wa mto Yordani kugawanyika na mawe mengine yakawepo kama kidhibiti cha Mungu alivyowapigania kuwaua wa Amori. Mfalme nani anaitwa yule? Alikuwa anaitwa mfalme nani? Lile tukio la Wagibeoni. Joshua aliposema jua simama juu ya Gibeoni. Na ikawa Mungu hajawahi kumsikia mwanadamu tangu siku hiyo kwa namna hiyo. Mungu mwenyewe aliamua kushuka na kupigana na Waamori wale waliokuwa wanakaa kwenye milima. Walikuwa ni wabaya sana wale watu. Walipokuwa wanakimbia wakaona wana wa Israeli, Mungu akaona wana wa Israeli watachoka juu ya kukimbiza watu, na walikuwa wanawasaidia Wagibeoni walioingia agano nao. Ililazimika Mungu aanze kushusha mawe makubwa kutoka mbinguni, yanadondoka yanawaua hawa watu. Ikawa siku hiyo Bwana akapigana kwa ajili ya Israeli. Kwa hiyo kumbe kuna vita zingine ambazo Waisraeli hawakupigana wao, Yeriko hawakupigana wao, na kwa walipigana tu kidogo pale Ai, lakini kwa Wagibeoni, the Gibeonite incident, ni Bwana mwenyewe alikuja akachinja. Sawa sawa, kuwaokoa watu wake. Kwa hiyo mambo hayo yalikuwa yanawekewa alama ili iwe kumbukumbu. Watoto wenu wakiwauliza, muwaambie hapa Bwana alifanya hivi na hivi na hivi. Inatunzwa habari hiyo katika simulizi. Na ndio maana simulizi, mimi tangu nakuwa, unakaa na babu, unakaa na mtu mkubwa, mnazunguka moto, mnaota moto jioni, wamama na watoto wa kike wako ndani wanapika, wanasimuliwa ya kwao na bibi. Wanaume tunakaa na babu huku nje tunasimuliwa mambo yetu na babu. Sawa? Iliendelea hivyo hivyo mpaka siku ile ambapo Ezra na Nehemia walipoingia hekaluni wakakikuta kitabu cha nini? Cha Torati. Wakawaita watu wote wakawasomea. Hiyo ndio injili ya kwanza. Kwa hiyo kitabu kabisa, kitabu kwa maana ya kitabu, haikuwa desturi ya Waisraeli kutembea na mavitabu na kuyasoma. Walikuwa wanamwamini yule anayejua kuwaelezea. Na ndio ilikuwa kazi ya kabila la Walawi kuwafundisha ndugu zao sheria ya Bwana. Ndio maana walipoipotosha Mungu alikasirika sana. Tunaenda vizuri jamani hapo? Si tuko sawa hapo? Si ndio? Najenga msingi. Kwa hiyo baadaye habari hizo za huyo Mungu zikawa zinabadilishwa kwa maslahi binafsi. Now, listen to me. Listen to me carefully. Kabla tujasoma hizo sehemu nilizokuambia.
Ukisimama hadharani ukawasomea watu kwamba haya ndio maneno ya Mungu, wakakusikiliza, wakakuamini, nia zao zinabadilishwa, wanapata matumaini au wanavunjika moyo. Sawa sawa. Wanaogopa au wanajisikia vibaya. Watu wakikubaliana na wewe ulichokisema, hilo tukio linaitwa conversion, si ndio? Eti. Amen. Amen. Haliitwi kuokoka. Ukiamini yale uliyoyafuata sasa baada ya kukubali, tukio hilo ndio linaloitwa kwa moyo mtu huamini hata kupata haki. Yani you get the dikaios that you were told or promised you will have. Kwa hiyo imani unayoamini kwa moyo, unaamini kupata haki. Naombeni mnisikilize. Hapa tulipowatangazia ya kwamba tutakuwa na semina katika jiji la Dar es Salaam, tukatoa na maelekezo, ukaja hapa, you were converted. Ulikubaliana na sisi mpaka ukaja. Ukifika hapa nikaanza kukuambia haya nitakayokuambia, ukaona yana ukweli, bado pia ni conversion. Wewe sasa utakapoyathibitisha hayo niliyokuambia kwamba huu ni ukweli na mimi nataka niyaishi haya haya, ukayajua ule ujuzi, yale maarifa ya kujua haya ninayokuambia, yale maarifa ya kujua haya ninayokuambia, ukayasadiki, yanakuwa ya kwako. Yanapokuwa ya kwako yanaitwa righteousness. Umepata haki ya kuyamiliki hayo uliyoyasikia yawe ya kwako. Ndio maana ya righteousness, moral right. Sawa sawa. Shida ya wana wa Israeli walikuwa wanagombana na Mungu kwa sababu kweli walikuwa wanaambiwa hizo habari za huyo Mungu, lakini walikuwa hawachanganyi na imani, zikawa za kwao. Hello? Unaanza kupata lugha fulani ya kwenye Biblia ya kwamba wote walisikia, walikuwa wa Musa, lakini yale walioyasikia hayakuchanganyikana na imani. Waliamini lakini walimkubali Mungu, walifanya sijui nini, lakini haikuwa katika maarifa. Umeona eh? Kitu gani kilichokuwa kinapungua? Maana yake Mungu alikuwa anajileta mkamilifu kwao, anaongea nao, lakini anapoongea nao wao walikuwa wanaacha kumfanya nini? Kumpersonalize, kumfanya wa kwao. Kwa hiyo Mungu alikuwa hawi haki yao. Sawa? Tunaenda vizuri? Tunaenda vizuri? Kitendo hicho cha Mungu kaja ameongea na wewe, halafu wewe ukaacha kumfanya awe wa kwako, na maneno yake yakawa sio Ukayaacha yale ya kwake, ukayabadilisha, ukatengeneza yakao mengine, ukasema ndio aliyoyasema, ukayaishi hayo. Jina halisi la hicho kitu, hata kama tutakuwa tumeyatengenezea Ukristo ukajulikana, Ukristo ukawa na waumini wengi, the exactly meaning of that process and that phenomena is called perversion. Perverting something. Tunafanya nini? Tuna kupervert, maana yake ni kufanya nini? Eh? Perversion, ngoja. Perversion ni hili neno la Kiyunani linaitwa diastrefo. Diastrefo au diastrefio. Niliwaambia diastrefio. Okay? Diastrefio ina maana is to change something, ni kubadilisha kweli ikawa ndio uongo na uongo ukachukua nafasi ya ukweli. Tunaenda vizuri? Tafsiri ya watu ambao hasa walimu, tafsiri ya wanasaikolojia wanaita perversion, inaitwa a form of human behavior which deviates from what is considered to be orthodox. Lugha ya Kiswahili inasema ni aina fulani ya tabia za mwanadamu zinazohama kabisa, zinayumba na dishi lake, zinahama, zinakuwa kinyume na kile kinachoaminika cha mwanadamu kuwa ndio kiko hivi. Nitakupa mfano. Perversion. Perversion. Wote tunajua ya kwamba nyoka anang'ata. Ndio eh? Awe na sumu au hana sumu, ukimkorofisha anajitetea, anakugonga. Huo umekusudia au hujakusudia, si ndio? Sawa sawa eh? Lakini unamkuta mchungaji ameshikilia nyoka kanisani, anahubiri Injili, ameshikilia nyoka, anawasomea Marko sura ya 16 mstari wa 17. Anasemaje? Anasema hivi, neno linasema wale waaminio wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Kwa hiyo unamkuta yuko na sumu pale na nyoka hapo, na neno linasema hata watashika nyoka, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Kwa nini usianze na lile ambalo haliko na hatari kubwa? To be normal, to be considered orthodox. Unaanza kwanza na kuweka mikono juu ya wagonjwa ili wapate afya. Wewe utakuwa ni orthodox. Sawa? Utakuwa considered orthodox.
Kama huna tatizo la kisaikolojia, unaweka kwanza kwenye mkono wa mgonjwa, unategemea apate afya. Asipopata afya yule mgonjwa, sawa, usiende kushika nyoka. Wewe utakuwa mtu na akili nzuri. Sasa wewe unaanza na lile la watakunywa, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru. Unachukua sumu unakunywa, hata mgonjwa hujamwekea mkono akapona, unaenda la kunywa sumu. You are perverted. Kichwa chako. Na haya mambo ndio tunayo kwenye makanisa ya kilokole. Nitakupa mfano mwingine. Injili ambayo iko perverted ni kitu gani? Kijana anataka kuoa. Labda kijana wangu pale nyuma hapo anataka kuoa. Yule sio wewe, yule mpiga kinanda. Anataka aoe. Anasema anataka kuoa, anaenda mlimani kumuuliza Bwana mke gani atakayempata. You are perverted. Kwa sababu gani? Wanawake hawakaagi kule kwenye hiyo milima. Asante. Nenda sehemu ambazo wasichana wapo. That is considered to be orthodox. Angalau sikiliza, wewe unatafuta mke. Amen. Hautafuti shabiki wa kukushabikia unapopiga kinanda vizuri. Kwa hiyo usitumie kinanda chako kujinyonga pale na nini na nini, ili binti akikuona ajue hapo sasa hamtakuwa mnapiga kinanda kwenye nyumba yenu. Asante. That is considered to be orthodox. Ukitumia uimbaji wako mdada, unaimba vizuri. Unaimba vizuri, kumbe lengo lako upate mchumba. Huo ni utahila ambao ndio you are a perverted girl. Kwa sababu unatumia kitu hiki unakibadilisha matumizi yake ambayo sio hayo. Ndio maana hilo neno diastrofio. Na injili tunayohubiriwa makanisani is a perverted gospel. Unawafundisha watu wamwombe Bwana wapate wachumba, wapate waume, wapate wake. Unakuta wakaka, unakuta, sikiliza, unakuta kanisa limejaa wadada hivi hawajaolewa. Wanatafuta nini? Waombewe waolewe, sawa? Wanamwamini Bwana wapate waume, waombewe waolewe. Halafu njemba haziendagi hilo kanisa. Kabisa. Mimi na washauri wanaume, never go to such a church. You will be terrorized by prayer. Utakuwa kidnapped na maombi ya wale wadada. Wewe nenda kwenye kanisa kama uendi kwa hayo, you are going for your own abduction. Unakwenda kuwa abducted. Don't. Wewe hilo kanisa linaombeaga wadada waolewe. Wewe mwanamume unaenda unajipeleka kama chambo, unaenda kuliwa. Yani kimbia makanisa ya jinsi hiyo. They are perverted churches. Kwa sababu kama ulipatikana kwa maombi ndani ya nyumba, si lazima muishi kwa maombi. Mtu alikupigia goti mpaka likakuleta ukamuoa, hauoni kwamba umeharibiwa? Na wewe uliyepigia goti mtu mpaka akaja, Huyo mtu sasa anaweza kuwa mume kweli? Hiyo ni dume la mbegu. Kwa sababu hata mkipishana kidogo tu unaweza ukamwangalia ukasema wewe, singekuwa maombi yangu leo ungekuwa hapa. That is perversion.
Asante sana kwa kunisikiliza katika mafundisho yaliyopita. Ninaamini umejifunza kitu kikubwa juu ya fundisho hili la wokovu, na pia umeona yale yaliyoandikwa ndani ya maandiko matakatifu na yanavyopaswa kueleweka.
Bado kuna mafundisho zaidi ya vipindi hivi, somo hili la wokovu. Endelea kufuatilia, endelea kusikiliza vipindi vijavyo. Usiache kufuatilia, ninaamini kabisa utajengeka. Nikuage na nikushukuru kwa kuhudhuria, kwa kuhusika katika semina hii na mafundisho haya.